Kama kawaida tumekutana tena kwenye mwendelezo wa simulizi yetu inayokwenda kwa jina la Utajiri wa Mateso. Kwanza tu nikukumbushe, kama bado hujasubscribe basi ni vizuri ukasubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uwe mwanafamilia. Lakini asante kwa ambaye tayari umesha subscribe na kubonyeza alama ya kengele. Usisahau kulike, kushare na kucomment ili kuzidi kuwapa faida na wale wengine kupata kile ambacho nakipata kupitia simulizi zetu. Hii ni channel mahususi kwa ajili ya simulizi na tunatumia simulizi kwa ajili ya kujiliwaza na kutoa zile stress za maisha. Dunia ina vurugu nyingi sana. Msimulizi wako naitwa Careen Steve ambaye anapatikana kwa simu namba 0621316026. Twende pamoja kwenye mwendelezo. Ilipoishia baada ya dakika 50 nilifika kwa mganga marehemu Biashura. Wakati nimefika kwa mganga, alivyoniona tu aliniita Shaibu. Biashura? Nilijikuta naitikia, sikuamini macho yangu. Mganga alishakufa. Biashura huyu nani sasa na anataka nini kilingeni? Nilisogea taratibu, kutabasamu likichanua usoni kwangu. Karibu bwana Shaibu, karibu tena kwa mara nyingine. Asante Biashura, nashukuru kukuona ukiwa hai. Ghafla kuna mwangu uliotokea katika kilinge. Mimi nilishakufa muda sana kijana wangu, nilipigwa risasi lakini hadi leo waliniondoa duniani, hawa washazikwa, ila mzimu wangu umehamia kwa mdogo wangu, ndio maana ameweza kukutambua na nafanana na mimi kila kitu. Ametoka Tanga. Ulisema mzimu wa Biashura. Sawa Biashura, mimi nitakuita hivyo. Sasa ile umbo la mbwa inakuwaje? Ataweza kweli kulitoa au ndo nabaki hivi maisha yangu yote kwa kuwa wewe ulishakufa? Kwani wewe ulizaliwa hivyo? Si ulizaliwa binadamu? Basi leo ndo nitakapokurudisha. Kuhusu hilo usijali. Huyu unayemuona hapo mbele yako ni sawasawa na mimi, na tena mizimu inampendelea na nguvu zaidi yangu. Msikilize atakachokwambia ili ulinde utajiri wako. Sauti ilipomaliza kuongea ilinyamaza kimya. Yule mganga mfano Biashura alitoa unga mweusi na kuuchanganya na maji fulani hivi. Alinuia maneno kadhaa akanimwagia. Ghafla wingu zito likatana na mvua kubwa ikanyesha sambamba na radi. Baada ya dakika 5 mvua ilikata. Nilipojiangalia nilijikuta nimerudi katika hali ya binadamu. Sasa hapo uko huru, unaweza rudi nyumbani kwako na kuendelea na maisha yako, aliniambia Biashura. Nyumba yangu kuna watu wanaishi, mbona niliongea? Yaani niliona. Niliongea kwa wasiwasi. Wewe ni bilionea bwana, shika simu yako, gari yako iko nyuma. Mzimu imeshapeperusha na kila kitu, hati za nyumba utazikuta mezani. Hakuna kiumbe yoyote utakayemkuta hata pale, hata kama ulitoka leo. Usiwaze kwa lolote. Da, asante sana, nashukuru Biashura kwa yote ambayo umenifanyia, ila kuna masharti kidogo ulitakiwa uyamalize na tukubaliane kabisa, maana mizimu ilikuona usioeni, ilikuona jinsi ambavyo inasononeka, ndio maana tukajitahidi kukulinda, alisema Biashura. Ilinilinda kivipi na masharti gani hayo? Unakumbuka kule jana la Tabata, ile gari ajali ambayo ilikurusha pembeni? Basi ulikuwa umekufa, si ndio tumekuokoa? Na sio hiyo tu, unakumbuka ulivyokunywa sumu kwa kina Majid? Basi kile kichupa ulichoenda kunywa ilikuwa ndo sumu yenyewe iliyowekwa mule. Yaani tunavyoongea ulikuwa jina limeshapotea, sasa hivi ungebaki story tu. Mizimu we, asante. Lakini mganga, masharti hayo ni yapi ambayo natakiwa kuyafata? Mizimu inahitaji damu ya babako ili iweze kufanikisha mambo yako, mambo ambayo unayahitaji. Hapana, siwezi kufanya hivyo, sihitaji kuwa mtu tena, nilisema kwa hasira. Sawa, umepewa ofa mwezi mzima ukajifikirie, alafu uje na jibu. Namaanisha hivyo tu. Una maana gani kusema ofa? Yaani unaweza kukataa pia, ili agizo ukaachana nalo na utajiri huu ukaachana nao, ila mizimu itakuachia milioni 2 iwapo utataka kujitoa na haitokusumbua tena. Sawa, nimekuelewa. Baada ya mwezi nitakuja tena. Nilimwambia hivyo. Sawa. Kumbuka, hata ukihifadhi pesa benki na ukawa na nia ya kuacha utajiri, mizimu itakuachia tu milioni 2 za kuanzia maisha, ila zingine zitapotea tu, alisema Bi Ashura. Nilitoka kwa kasi na kupanda gari yangu Subaru. Nilipiga mafuta na kuokota kutoka kwa kasi kama nilikuwa na ugomvi nayo. Niliendesha kwa kasi sana. Baada ya dakika 10 nilikuwa Mbezi Beach. Nilipiga honi kama mara mbili, hakukuwa na mtu kabisa. Kutakuwa mna mtu kweli huku? Nilijiuliza swali ambalo sikuwa na majibu yake. Nilishuka ndani ya gari na kufungua mlango. Ulikuwa wazi na nilivyoingia ndani hakukuonyesha kama kuna mtu alikuwa anakaa. Nyumba ilikuwa chafu mpaka majani yalikuwa yametapakaa. Kwa nilichokiona ile mchana pamoja na wale mbwa kilikuwa ni maigizo au? Niliendelea kujiuliza. Niliingia ndani nikaanza kufanya usafi wa kina na baada ya lisali moja nyumba ilikuwa safi. Hapa inabidi nilete wafanyakazi wa ndani. Ghafla simu ilianza kuita, kuangalia ilikuwa Ballon USA. Ilisomeka hivyo. Nilibonyeza kitufe na kupokea, nikaunganisha masikioni. Hello Mr. Shaibu. Hello Mr. Ballon USA. How are you? Niambie Mr. Ile pesa yako bilioni 5 nishakutumia. Nikakupa na milioni 2 ya shukrani. Sasa vipi kuhusu biashara yetu ya mafuta? Naona kimya sana na umeridhika mwenzangu. Ballon bwana, nitakucheki, kuna kazi namalizia. Usisahau kunitafuta boss, tuna mengi ya kuongea. Poa, baadaye. Nilikata simu. Kwa hizi pesa itabidi baba atangulie tu, ila kashakaa sana duniani. Mwache miaka iliyobaki akamalizie kama msukule, maana nimehangaika sana. Kuliko kupatiwa milioni 2, sasa itanisaidia nini? Si bora baba atangulie, au nitalifanyia kazi swala hili. Nimekumbuka itabidi niende kwa kina Majid kwanza nijue yule mtoto zile akili amezipatia wapi. Akati naendelea kufikiria huko na kule, iliingia message. Kiongozi, hauhitaji tena kukopa milioni 2. Mkuu wa idara akasema hata ukitaka bilioni 3 tukupatie tu, sababu unalipa kwa wakati. Mkuu, gari zako tatu zipo bandarini, samahani kwa kukucheleweshea, tuiye radhi. Mkuu, leo unazima simu sana. Nyumba zako za Kigamboni hati tumekuwekea kwenye kabati. Asante kwa ofa ulionipa, asante kwa kuniamini. Nilitabasamu. Da, kuwasha simu meseji nyingi. Lazima baba atangulie tu, hakuna namna, pesa zote hizi niwezaje kuziacha? Hamna namna, hamna ambaye angeacha. Kuna jambo nilikumbuka kuhusu nilipomhifadhi mama katika kile chumba. Haraka nilienda kukujua kinachoendelea. Nilifungua nusura nianguke kwa presha kwa nilichokiona. Sikuamini macho yangu, chumba kilichokuwepo mama hakuwepo tena. Chumba kilikuwa cheupe kabisa, hakukuwa na dalili ya mtu yeyote kuwepo. Kwa mamangu na mwisho wake wa kuwa duniani umeishi hapa. Sasa hapa bado babangu tu. Nilijikuta najiongelesha peke yangu, yaani kama mbwa nishakuwa. Kama sikukoma mwanzo, sitokoma tena. Chezea pesa wewe. Cha kufanya ni kuanza kuwasaidia watu vitu mbalimbali ili kuficha uovu huu, maana watu wanaweza kunishtukia ujue. Sasa jamii yangu inayonizunguka. Niliongea huku mkono nilikuwa nimeuweka shavuni na ghafla wazo lilinijia. Nilijikuta na tabasamu. Ilishapita mwezi mmoja toka niokoke kwenye kile kifungo cha kuwa mbwa, ila nilipanga leo nikamtembelee Majid, na hivi ilikuwa Jumamosi. Sikuwaza sana kama hata kuwepo, na nikishatoka nikamcheki mganga ili kukamilisha ile mission ya kumuua baba ili utajiri uweze kuwa mkubwa. Nilitoka nje na kuwasha gari, akili yangu iliniambia nielekee kwa kina Majid. Muda huo huo taratibu nilifungua geti na kutoa gari na kuelekea kwa kina Majid. Baada ya nusu saa nilifika kwa kina Majid, nikapiga honi tena mara mbili, geti lilifunguliwa. Mlinzi hakuweza kunioji kwa lolote, alifungua geti na kuweza kupata nafasi ya kuingia ndani. Kabla sijashuka kwenye gari, nilimwona Majid akiwa amekonda, anakokota, yani ni dhahiri kabisa alikuwa hapati chakula kwa wakati, ni kama mtu ambaye hakuwa na furaha hata kidogo.
Sikujua shida yake ni nini, la nilipanga nitakaposhuka basi nitaweza kumuuliza. Nilifungua mlango wa gari na kutoka nje. Majid, njoo. Nilimuita na kuonekana kuwa na furaha hata nilipomuita alikuja kwa kujivuta vuta huku akinishangaa zaidi ya kuwahi kuniona kokote. Majid, hivi unanikumbuka mimi? Hapana, sikukumbuki. Kwani ni nani wewe? Unaweza niambia yule mbwa wako aliendaga wapi? Ghafla alianza kulia kwa kwikwi. Vipi tena Majid, mbona unalia hivyo? Alijibu kwa akiwa analia. Baba alimfukuza. Basi upaswi kulia, mbwa wako nimekuja naye. Yule ndani ya gari. Kweli umekuja naye? Aliniuliza huku akiwa haamini. Ndiyo, ni zaidi ya mbwa, tena ni bora kwa sasa. Kabla sijamaliza nilimwona Majid akikimbilia ndani. We Majid, Majid! Watoto bwana, yani anakwenda kwa ajili ya mbwa. Ghafla alitoka na baba yake ndani kwa akionekana kuwa na furaha isiyo ya kifani. Walipofika mzee Majid alinipa mkono. Habari yako kijana, naona leo umerudisha furaha ya mtoto wangu. Huyu ni rafiki yangu toka muda sana, maana hatulali kisa mbwa. Basi imekuwa tatizo, kama leo umeshamleta basi hakuna shida. Ya ni historia ndefu, ila napenda kuwaambia yule mbwa alikuwa ni mimi. Walionekana kushtuka. Mbona tuelewi, yani yule mbwa ni wewe kivipi? Majid, yule mbwa si ulimpata Ilala? Ulikuwa na rafiki yako mnatoka shule, si mliniona nikipigwa na yule muuza supu baada ya kuiba supu, si ndio? Majid aliitikia kwa kichwa huku akikaa chini kusikiliza stori ile. Na nilivyokuja nyumbani babako si alinifukuza, lakini usiku kanikuta mlangoni. Kuna siku tena nikala sumu, ikawa bado kidogo tu nichungulie kaburi. Da, ni kweli. Sasa kwa nini ulikuwa mbwa na leo uko hivi? Aliuliza mzee Majid. Ni stori ndefu kidogo, ila ni mambo ya ndugu zangu tu kuniona hivyo nina nyota ya bahati na kushika hela, wakaamua kunigeuza mbwa sababu hawakuwa na uwezo wa kutafuta hela, wakajikuta tu wananionea wivu na kunifanya niwe vile. Pole sana ise. Sasa ilikuwaje ukaweza kurudi katika hali ya binadamu? Ni mpango tu ya Mungu. Mungu akiamua jambo basi mwanadamu hawezi kutia mkono wake. Kuna shehe nilikutana naye, alivyoniona tu aligundua swala hilo. Baada ya maombi kwa wingi ndo nikajikuta nimerudi hivi. Da, pole sana, Mungu mkubwa, alisema mzee Majid. Nilitoka nikafungua mlango wa gari nikatoa mbwa mdogo mzuri nikampatia Majid. Zawadi yako hiyo, nilimwambia na alionekana kuifurahia. Basi niliongea na mzee Majid na kuomba misamaha kwa kilichotokea. Usijali ndugu yangu, da ile somo ungekufa ujue, alisema mzee Majid. Ila mbwa huyu kaa naye vizuri, hana shida yoyote bwana, nilimwambia huku nikimkabidhi kiasi cha pesa kama 500,000 hivi. Da, asante sana. Sikuwa na muda tena. Nilipanda gari yangu na kuelekea kilingeni kwa Biashura. Karibu kijana, karibu, jisikie upo nyumbani. Asante Biashura, nimeshafika. Si uliniambia nije baada ya mwezi mmoja? Najua hilo. Utakuwa na jibu mbadala la kunipatia, si ndio? Bila kupindisha maneno. Ndiyo bibi, nilijibu kishujaa. Sikia sasa, leo uliingia chumbani kwako, nadhani hukukuta chochote, ndio maana nikakwambia unahitajika mwili mwingine kwa ajili ya kukuletea pesa. Si umeona chumba chako kilivyokuwa safi kabisa? Basi mizimu ililamba hadi sakafu, na kingine mamako alishakufa kiukweli, maana duniani kila mtu ana siku zake za mwisho. Kwa mizimu ikaamua imwachie tu, kwa sababu alibaki mwili tu bila roho. Aliendelea kusema mganga, huku mimi nikiendelea kusikiliza. Niliamua kusafisha koo langu ili kuendelea kumsikiliza mganga. Umechagua kumuua babako au kufuta utajiri? Ndiyo mganga, nimekubali kumuua babangu kama mizimu inavyosema. Mganga alitoa chungu na kukiweka mbele yangu, akaanza kunyunyizia dawa zake. Ghafla ilitokea picha ya baba. Alinipa kisu na kuniambia nichome ndani ya maji. Sikusubiri niruhusiwe. Ukijumlisha hasira nilizokuwa nazo kukaa kama mbwa, nilijikuta nikichoma kwa hasira. Damu zilinirukia hadi usoni ghafla. Nilishtukia huku nikijigusa moyo. Inaonekana kama nilijichoma mwenyewe. Taratibu nguvu zilianza kuniishia. Nilikuja kuzinduka baadaye baada ya kumwagiwa maji yaliyochanganywa na damu pamoja na dawa. Nilishtuka nilipokuja kujiangalia, shati langu lilitoa damu, ilionyesha dhahiri nilikuwa natoka damu puani. Kijana wangu, Pole, usiogope, ila inaonekana babako ana nguvu za ziada. Sijajua kama ni mwenzetu au nguvu za Mungu, ila kwa sasa wewe uko salama. Kwa hiyo itakuwaje sasa kuhusu kufaa kwa baba? Mizimu imeamua muue mdogo wako Furaha baada ya babako, ila atakufa taratibu taratibu bila kujulikana, huku ikiendelea kumwangalia babako kama ni mwenzetu au la. Ikiwa hatakuwa mwenzetu, basi mizimu itampa adhabu kwa kujaribu kukudhuru. Ah, sawa. Kwa hiyo tutamuuaje ili nisijulikane? Sio tutamuuaje, wewe ndio utakayemuua. Utachoma kisu kwenye ya maji, yakishabadilika kwa rangi ya damu, basi kazi itakuwa imeisha, alisema mganga huku akinisogezea beseni lenye maji ndani. Kwa hiyo hatakufa leo, ataugua taratibu. Hatakufa, atamaliza hata miezi huku wewe pesa zikiendelea kumiminika tena kwa wingi. Basi nilivuta beseni na kuangalia kilichopo ndani ya maji. Dhahiri niliona picha ya mdogo wangu Furaha akiwa shule ya bweni. Alikuwa anasoma na wenzake taratibu, machozi yalinitoka. Utanisamehe mdogo wangu Furaha, huu ni utajiri wa damu, sina budi kukutanguliza sehemu unayostahili. Nilichoma kisu kwa nguvu na maji yalibadilika kuwa mekundu. Sasa hapo kijana, unaweza kwenda. Endelea na maisha yako mpaka utakapopata taarifa za msiba mdogo wako, ndio nitakupa utaratibu ni kipi cha kufanya kabla ya yote. Taratibu niliinuka na kuagana na mganga, nikaingia ndani ya gari langu aina ya Toyota. Huku kichwani nilikuwa na mawazo lukuki. Kwa mdogo wangu atakufa sasa hivi, pesa nitakula na nani? Maana ndugu ndo anazidi kuisha hivi. Ghafla nilipata wazo, niliwasha gari na kuelekea shuleni kwa kina Furaha. Baada ya masaa kadhaa nilifika shuleni kwa kina Furaha. Mwalimu mkuu alinipokea na kubadilishana mawili matatu. Sasa mwalimu, hii shule unaonaje tukaibadilisha, tukaongeza vyumba vya madarasa na hostel pia, nikakuongezea pesa alafu wadogo zangu wakasoma bure. Ni wazo tu. Kama bei gani unataka kuongezea mzazi? Aliongea kwa dharau. Hata bilioni 2. Najua wanangu hawawezi kumaliza hiyo pesa, ila nataka nikusaidie tu, unaweza kulipa taratibu. Da, mwalimu alinishukuru sana kwa huo msaada. Sikutegemea ni kama ungekuwa na moyo kama huo, alisema mkuu wa shule. Na watoto waliokuwa hawana uwezo pia nitawasaidia. Naomba itisha kikao na wazazi nijue nawasaidia vipi ili wapate elimu. Mungu amenipa na mimi natoa kwa wenye uhitaji. Nilimwambia mwalimu mkuu alionekana kufurahi kuliko nilivyotegemea. Akanambia hataniangusha kabisa. Tukapanga tarehe ya kuonana na kumaliza hilo swala. Mwishowe nikaenda kuonana na Furaha. Ah, mdogo wangu unasoma eh? Ndiyo kaka, nahitaji kuwa rubani. Mitihani yote nimepiga tisini tisini. Aliniambia Furaha. Da, nilitikisika, nilisikitika sababu niliona ndoto yake haiwezi kutimia. Vipi mwenzako Amani yuko wapi? Anafanya mtihani huko, naye anaupiga mwingi kama mimi. Wiki iliyopita katika testi zake zote amekuwa wa kwanza. Kaka Amani, ndo maana na mimi nafanya vizuri kutimiza ndoto zangu ili niwe mwanamke rubani wa kwanza dunia nzima atakayekimbiza ndege kwa mwendo mkali, alisema Furaha kwa hisia. Da, niliumia. Hii sikuwa na namna, niliongea naye mawili matatu kisha nikampa 400,000 kama za kuwasaidia yeye na kaka yake. Bwana kaka, sisi hatuhitaji pesa, tunakula vizuri, tunalala vizuri, tunahitaji vitabu na matirio ya kutosha ili tuweze kujikomboa na umaskini wetu kama wewe kaka yetu. Sawa, chukueni hela, lakini kama mkiwa na shida zitawasaidia. Kaka, mpatie hizo pesa mwalimu, huku si hatuhitaji pesa wala chochote, kwa maana kila kitu tunapata. Tukiwa na shida basi tutamuona mwalimu, alisema Furaha kwa msisitizo, kuonyesha pesa kwake sio kitu cha muhimu. Da, alikuwa na misimamo mikali, ila nilijua atachukua raundi, mwisho wake utafika, haya anayoyapanga hataweza kufanikiwa. Basi nilibadilishana naye mawili matatu, nikaagana naye na kuelekea nyumbani Mbezi kwa ajili ya kuendelea na mambo mengine yanayonikabili. Ikiwa ishapita takriban miezi 2 toka nitoke Dubai, nilipata simu kwa namba ngeni. Niliguna nikaipokea kabla haijakata. Shikamo kaka, alikuwa Furaha huku akilia. Marahaba mdogo wangu, shida nini? Mbona unalia? Kaka Amani amefariki leo, alisema Furaha. Amani tena?
Sio Furaha? Nijikuta nachanganyikiwa. Mimi nilijua anafariki Furaha, maana Amani nilikuwa namkubali kuliko Furaha. Mimi ndo Furaha, nakwambia kuwa kaka Amani amefariki leo. Nilijiliza kidogo, alikuwa anaumwa au? Nilifanya hivyo kumzunguka Furaha. Ndiyo kaka, alishindwa kuongea, alikuwa anatoka damu sehemu za siri na kusema mpaka alipopoteza maisha, alikutwa chooni amedondoka. Shit. Ghafla nilidondosha simu kwa mshtuko, sio kwa taarifa hii ya kifo, hapana. Nilimwona mamangu mzazi alifariki kwa kumtoa kafara akiwa amesimama mbele yangu. Alikuwa ananiangalia kwa hasira huku mwili wote ukiwa unatoka funza. Nilijikuta natetemeka, mwili wote ulikuwa hauna nguvu, nikiwa sijui nitamjibu nini mamangu. Nilibaki tu nikisubiri hatima yangu. Shaibu, mali zinatafutwa, lakini sio kwa njia hii uliyoichagua. Nisamee mama, sitorudia tena, nimekosa. Niliongea huku nikitetemeka. Umeshasamehewa mara nyingi Shaibu, zaidi ya mara 100. Uligeuzwa mbwa, bado hukukoma tu na matendo yale. Sikuwa na la kujibu, nilibaki tu nikitetemeka. Sikuwa na cha kufanya kwa muda ule, niliamini ni ndoto tu, muda wote ningeweza kutoka usingizini. Unafikiri kuwa wenzako na kuwafanya msukule, unajua wanapoendaga na mateso wanayoyapata? Aliuliza kwa ukali. Hapana, sijui mama, mi nimekosa sababu ya tamaa tu ya pesa. Nilijibu huku uoga ukiendelea kunitawala. Tena koma kuniita mamako. Wewe kunitoa kafara mimi na kuniacha niishi maisha ambayo hayana mbele wala nyuma, au kosa langu kuleta duniani? Hapana, nisamehe, hii ni mara ya mwisho, siwezi kurudia tena, mimi nimekoma. Niliendelea kuomba msamaha, maana mama alitisha zaidi kwa funzo waliokuwa wanamtambaa. Mbaya zaidi, alikuwa ameoza na anatoa harufu mbaya ambayo nilikuwa nashindwa kuivumilia. Basi sawa, ngoja nikuonyeshe. Ukitufanya misukule huwa tunaendaga wapi na tabu zipi tunapata? Maana unaweza ukawa unajua kuna raha tunaipata, ndio maana ukomi na tamaa ya pesa. Sasa leo ngoja nikuonyeshe jinsi tunavyokuaga ili ujifunze na uje kuwasimulia wengine wenye tamaa kama wewe. Hata ukifanikiwa kurudi hai, usije ukarudia tena haya mambo. Aliongea kwa akininyoshea kidole kama kuna jambo alikuwa ananuia. Taratibu nilianza kuhisi nguvu zinaniishia. Taratibu nilijaribu kumwomba msamaha kwa mara nyingine, lakini haikuwezekana. Nilijikuta nadondoka chini kama mzigo. Sikujua kilichoendelea. Nilikuja kuzinduka nikiwa sehemu kama porini. Shit. Nilifukuza kunguru alikuwa anaingiza mdomo wake kwenye masikio yangu akiwa anatoa funza ambao walianza kuingia kwa kudhani kuwa nimekufa. Sijafa mimi. Nilijikuta napiga kelele nyingi kwa mshtuko. Kitendo kile kilidumu kwa nusu saa, lakini hakuna aliyenijibu. Nilivyojiangalia mwili wangu ulikuwa mchafu, unatembelewa na wadudu na unatoa harufu kwa mbali. Kwani nimekufa? Kwanza hapa ni wapi? Niliendelea kujiuliza maswali mengi ambayo hayakuwa ya msingi. Bila shaka nilivurugwa. Sikuelewa nifanye nini kwa muda ule. Niliangalia angani, sikuona chochote. Hakukuwa na jua wala hakukuwa na usiku. Kuwa nimekufa. Mama akaamua kuniua kweli. Da, na ile nyumba na zile pesa. Nilijikuta nasikitika. Niliendelea kutembea kwa masaa kadhaa na hatimaye niliona nyumba iliyoezekwa kwa nyasi. Taratibu nilitembea mpaka pale na kubisha hodi. Nilibisha kwa dakika kadhaa lakini sikujibiwa na mtu. Niliamua tu kuingia ndani moja kwa moja, nikakutana na mtu anapika tambi. Kumbe sijafa. Sasa hapa nile alafu niulize niko wapi. Samani za hapa. Nilimsalimia. Alicheka sana na alipomaliza alinijibu, pole na safari, utokapo ni kwema. Ni kwema japo sio sana. Nilikuwa nahitaji uniambie hapa niko wapi. Karibu kwanza chakula. Alinipa tambi huku akitabasamu. Nilizichukua na kuanza kula haraka haraka kutokana na njaa niliyokuwa nayo. Nilijikuta na kula haraka haraka na baada ya dakika kadhaa nilikuwa nishamaliza kula. Nilimrudishia sahani. Mbona unaacha tambi umalizie? Aliniuliza. Niliporudisha macho kwenye sahani niliona Funzo akicheza cheza. Nikarudisha macho kwenye chungu ambacho anapika yule dada. We, funza tupu alijaa kwenye kile chungu. Kumbe hazikuwa tambi, alikuwa akipika funza. Nilijikuta nikiingiwa na kichefuchefu. Alicheka kwa dharau na kebei. Karibu sana, jisikie uko nyumbani. Utazoea tu hali hii. Utaondoka huku mpaka utakapotoweka duniani. Kwa sasa jisikie uko nyumbani. Huwezi kufa.
ila cha moto utakiona. Aliongea Kiswahili fasaha. Kwani huku ni wapi? Na mbona anaongea Kiswahili? Nilitaka kumuuliza swali, kwa nini iko hivi? Ghafla nilianza kusikia kichefuchefu, nilianza kutapika kucha sambamba na nywele. Nilitapika kwa muda, mwishowe nilianza kutapika mautumbo. Sikujua ni mnyama gani. Nilitapika kwa wingi hadi nguvu zilianza kuniishia. Nikajikuta nataka kupoteza fahamu. Ahaha, huko hakuna kupoteza fahamu, alisema yule mama. Ghafla nilianza kusikia vishindo vya watu wakija kwenye ile nyumba ambayo nilikuwepo. Inavyoonekana walikuwa ni watu wengi, sababu vishindo vilikuwa vingi, ila sikuweza kuwaona kwa sababu mlango ulikuwa umefungwa. Akili yote ilikuwa kule nje. Shaibu, wageni wako wale wanakuja, hupaswi kupoteza fahamu, alisema yule dada. Ghafla mlango ulifunguliwa. Aisee, nilichokiona nikaamini siwezi kurudi hai. Nilijikuta narudi nyuma kwa uoga. Unadhani Shaibu ameona nini? Mimi sijui. Najua una maswali kama niliyokuwa nayo mimi, lakini kwa kupata majibu ya maswali haya, basi tukutane kwenye sehemu ijayo ya simulizi yetu ya Utajiri wa Mateso. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele, share, like, comment. Msimulizi wako naitwa Careen Steve ambaye anapatikana kwa simu namba 0621316026. Mimi na wewe kwa sasa niseme tu bye.